Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa kwa hivi sasa story ambayo kwenye masuala ya kiburudani ni kubwa kweli kweli kuhusiana na vita ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Sasa mwanadada Mange Kimambi naye amekuja kuingilia kati na kuwalipua wawili hawa, huku akimpa makavu live Alikiba, pamoja na kwamba ni marafiki na nini, lakini baadaye akasema bwana, hii hapa haiwezekani. Mange Kimambi ameonyesha kukerwa sana na tabia ya Alikiba kumwaga mke wake na kushindwa kumpa taraka. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amefunguka mengi. Kwanza ameanza na Isha Diamond na Alikiba, alafu baadaye ndio akawa amekuja huo upande wa Alikiba peke yake. Yaani yeye ameanza from, kama ni kwenye research tunasema unaanzia kitu from general to specific. Sasa ngoja nikusomea ujumbe wake huu. Mange Kimambi ameandika kwamba huyo mtu siku na kipindi alisema hataki kushindanishwa na wasanii wa Bongo sababu yeye ni level za kina Wizkid. Sasa mbona karudi mdogo mdogo kushindana na wasanii wa Tanzania? Nyie nimecheka mimi ka hapa alikuwa anamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo kupambana na Wanigeria ndo basi tena, tume give up. Yaani mwaka 2023 bado unakomaa na YouTube mdogo wangu. Hivi umeona wa Nigeria YouTube zao jinsi hazina issue, ila ndo wana make dollars. Wanamuziki wa maana duniani wana streams kali za Spotify na Apple Music, sio YouTube jamani. Nachopenda Kiba ni hapa tu, ye huwa hapambani na mtu, ila watu ndo huwa wanapambana naye. Kiba huwa anatoa hits alafu huyo anarudi zake kumtesa Amina, then wasanii wengine ndo wanaanza kuhangaika na mziki alotoa. Sasa akarudi upande wa Alikiba peke yake ndo hapa sasa kaanza kumchana makavu. Anasema kwamba we naye Alikiba, we naye embu mpe mtoto wa watu talaka, endelee na life yake bwana. Unachokifanya ni unyanyasaji wa kihisia, halafu wala haikupendezi. Mambo ya kutesa wanawake na kutoheshimu wanawake ni ya huyo mwenzio, wewe hizi sio zako. Either be a good husband, ishi na mkeo, weka ukoo pembeni au mpe talaka binti wa watu. Hizi tabia hazikupendezi Kiba. Alafu next time usiwe mnafiki kuona wanawake kuoa wanawake wa kujistiri wakati nafsi yako inapenda wavaa vimini. We size zako ni wadada wa mjini, kina Nifa, Joketi, kale kengine na kuendelea. Hao mabinti wa Kiislamu walioshika dini sio size zako kabisa, unajifosi tu, ila clear huna steam nao kabisa. Huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameamua kuandika kwenda kwa Alikiba. Ameanza ile kumchana Diamond Platnumz, alafu baadaye akamerudi kwa King Kiba mwenyewe kama mwenyewe. So mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukaniambia kwanza, unaonaje, ni kweli Alikiba? Of course, mke wake ashathibitisha kwamba anataka talaka, lakini kama mwamba anazingua. So unaweza kaniandikia hapo kwenye eneo la kutolea maoni, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa kwa kulingana na ujumbe ambao nimekusomea hapa kutoka kwake Mange Kimambi.